Kisha akasema hafidhahullah, qultu, nikasema mimi al-Allama Ba Musa, hadha huwa al-ilmu wad-din wal-aqlu, hii ndiyo elimu na dini na akili. Wa haulai humul kibar, na hao tuliowataja hapa, Imam Ahmad alikuwa anatukanwa, lakini hajambidiisha mtu kwa sababu anatukana yeye, ndio wakubwa katika umma huu. Wataka mkubwa gani sasa zaidi ya Imam Ahmad? Akasema qala Sheikhul Islam, amesema al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah, walaysa li ahadin minhum an ya'khudha ala ahadin ahda, na haitakikani kwa yoyote, minhum ay min almuallimin, ankusudia wa hasomeshaji maduati mashekhe, haitakikani kwa yoyote kuchukua mawqif akamwekea mtu mawqif, wewe ukinipenda wewe ndo salafi, wewe mwenzangu, usiponipenda wewe sio salafi, toka. Haifai kuchukua hiyo bimuwafaqatihi, katika kumwafiki yeye, ala kulli ma yuridu, katika kile ambacho anakitaka yeye, kila ambacho anakitaka yeye akamlazimisha huyo, akamwekea mawqif, lazima mimi unisapoti, lazima mimi uniwafiki. Sifanye hivyo. Wa muwalati man yuwalihi, na kumpenda yule ambaye atakayempenda yeye, alikuwa hampendi yeye anamchukia. Wa muadati man yuadihi, na kumfanyia uadui yule anayemfanyia uadui yeye. Asifanye hivi, hawa maduati wasifanye hivi. Ibn Taymiyyah anasema, akasema bal man fa'ala hadha, bali yule ambaye atakayefanya hivi, kana min jinsi Genghis Khan, basi huyo atakuwa katika jinsi ya Genghis Khan. Genghis Khan ni kiongozi wa Tatar huko, sio katika imatu ahlus sunna huko, kawatafute huko, lakini katika ad-da'watu salafia hakuna mwenendo wa kijinga kama huo. Wa amthalihi, na mfano wake, alladhina, wale ambao yajaluna, wanajalia, yajaluna man wafaqahum sadiqan muwalia, wanamjalia yule ambaye atakayewafiki wao katika misimamo yao ni rafiki tena kipenzi. Wa man khalafahum, na yule ambaye atakayewakhalifu wao, aduwan baghia, adui tena muovu. Kwa hiyo hii manhaji wanaokwenda nayo hawa saafaqa hadahumullah hapa nchini kwetu sio manhaji salaf, sio manhaji ya wema waliotangulia, ni manhaji ya Genghis Khan. Kwa ukimwona mtu anakwenda mwendo huu anakwambia fulani salafi, kwa sababu gani? Yuko pamoja na sisi, anatupenda sisi. Fulani si salafi, kwa sababu gani? Hatupendi sisi, hayuko pamoja na sisi. Jua huyu yuko katika mwenendo wa Genghis Khan, sio katika mwenendo wa wanachuoni wetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Waqala aidha, na akasema tena vile vile Ibn Taymiyyah rahimahullah, kullu ahadin minan nasi, kila mmoja katika watu, yukhadhu min qawlihi wa yutrak, inachukuliwa kauli yake na inaachwa, illa rasulullah, isipokuwa ar-rasul alayhi salatu wassalam, ndo kauli yake haiachwi kwa sababu ni wahi. Faman ja'ala shakhsan min al-ashkhasi, basi yule ambaye atakayemjalia mtu katika watu, ghaira rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asiyekuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabbahu wa wafaqahu kana min ahli sunnati wal jamaa, atakayempenda yeye na atakayemwafiki yeye ni katika ahli sunna wal jamaa. Wa man khalafahu, na atakayemkhalifu yeye, kana min ahli albid'ati wal furqa, amekuwa ni katika watu wa bid'ah na furqa. Kama yujadu dhalika fi at-tawaif min ittiba'i a'immati fi al-kalam fi ad-din wa ghairi dhalik, kama linavyopatikana hilo, kama yujadu dhalika fi at-tawaif min ittiba'i a'immati fi al-kalam fi ad-din wa ghairi dhalik, kama linavyopatikana hilo katika makundi, katika kuwafuata maimamu katika maneno, katika dini, wa ghairi dhalik, na katika mambo mengine yasiyokuwa hayo. Kana min ahli albid'i wadh-dhalali wat-tafarruq. Yeyote atakayekwenda na mwenendo huu, Ibn Taymiyyah anasema huyo si salafi. Atakayekwenda na mwenendo huu sasa, anayempenda yeye, atayempenda shekhe wake ni katika ahlus sunna wal jamaa, na atakayemchukia yeye, atakayemchukia shekhe wake ni katika watu wa bid'a, si katika ahlus sunna. Ibn Taymiyyah anasema mtu huyo kana min ahli albid'i wadh-dhalali wat-tafarruq, sio salafi.
Mtu huyo amekuwa ni katika watu wa bid'a, katika watu wapotevu na watu mifarukano, sio salafi. Sababu huu sio mwenendo wa as-salafu salih, sio mwenendo wa wema waliotangulia, hata kama atajidai, hata kama atajidai. Kwa hiyo walinganizi ambao wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanatakikana wajiepushe na hii sifa, na wale ambao wanajilazimisha kufuata mwenendo wa wema waliotangulia, mwenendo wa as-salaf wa masahaba radhiallahu anhum, wanatakikana wajilazimishe na kujiepusha na tabia hii, kwa sababu masahaba walikuwa hawako hivyo. Soma vitabu, kuna raha bwana. Masala mengine ambayo yanazalikana na sababu yake kwamba yanatokana na dhaifu dini, udhaifu wa dini wa mlinganizi. Dini yake inapokuwa dhaifu, hana takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanadhalikana matawi chini yake kama tuliyotangulia kutaja. Pia katika matawi, katika madhara pia ambayo yanazalikana kwa walinganizi ambao wadhaifu wa dini, hawana takwa, lengo lao ni kuangusha fulani wanyanyuke fulani, lengo lao ni kukusanya watu wengi, mtu fulani na watu wachache, lengo lao ni kumchafua mtu mbele za watu. Madhara yake yanazalika. Anasema Al-Allama Ba Musa, as-sukutu anil muwafiqina wa in akhtau, kunyamaza kwa wale ambao wenye kuwafiki wao katika misimamo yao, wa in akhtau, hata kama watakosea. Walqadhu fil mukhalifina wa in asabu, na kuwafanyia ta'ni, kuwasema vibaya wale ambao wanawakhalifu wao hata kama watapatia. Huu ni mwenendo ambao maduati wa kwetu wamejipamba nao, as-saafiqa hadahumullah, ni mwenendo wao huu. Atakaye tukubali sisi hata kama atakosea, wao hamsemi mwenzao hata siku moja, watamficha hata kama chini ya ardhi watamficha, lakini hawakiri kama shekhe wao kakosea. Mwingine asiyekuwa wao akikosea kosa lile lile akosea shekhe wao, watamsema aliko mashariki na magharibi, atasikia. Pia husi katika usalafi na katika tabia mbovu walizokuwa nazo maduati, wanatekana wajiepushe nazo. Anasema hafidhahullah, inna lisani hali ba'dhi ad-duati yaqul, hakika ya ulimi ya baadhi ya walinganizi wanasema, man waqafa ma'i wa saffa fi saffi, yule ambaye atakayesimama na mimi na atakayeunga safu yangu, sakaktu anhu wa madahtuhu, basi mimi nanyamaza kutokana na yeye hata kama atakosea, wa madahtuhu, na namsifu. Walau kana min almufsidina, hata kama atakuwa ni wenye kuharibu. Huyu mtu ni katika wale ambao wenye kuiharibu hii da'wa, yeye hasemi, ananyamaza kimya. Waman khalafani, na yule ambaye atakayenikhalifu mimi, qadahtuhu, qadahtu fihi, basi namfanyia qadh, namfanyia ta'ni, namsema vibaya. Walau kana min almuslihina, hata kama atakuwa ni wenye kutengeneza. Huyu mtu anamsema vibaya hata kama atakuwa ni katika wale ambao wanatengeneza katika hii dawa, madamu ya kuwa hayuko pamoja na yeye, anamchapa. Wa mimman dhahara khairuhu, wa mimman, na katika wale ambao, wa mimman, na katika, wa mimman, na katika yule ambaye dhahara khairuhu, imedhihiri khairi yake. Nani asiyejua khairi ya Sheikh Abu Muawiya katika hii nchi? Yupo? Hakuna asiyejua khairi yake. Bali hata hawa walinganizi ambao wao wanawategemea pale Masjid Faruq na Masjid Saadi ni wanafunzi wa Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna kijana anaitwa Muhammad Rashid Abul Abbas, ndio anomtegemea sasa hivi, ni katika matunda ya Sheikh Abu Muawiya. Abu Abdul Wahhab ambaye yuko Pemba, kenda kusoma Madina. Huyu hawamsifu wala hamsemi, lakini anakuja siku moja moja Faruki hapo anampa daura, Meshaona daura yake somesha kitabu cha nahwu hapo, ni katika wanafunzi Sheikh Abu Muawiya, katika watu waliochukua meko Abu Muawiya, huyu yumo. Kuna wengi katika wao, hata vijana ambao wanatumia katika fujo. Kuna vijana wale ambao wehu kidogo katika magrupu yao wanatumia katika fujo, baadhi yao ni wanafunzi wa Abu Muawiya, hata hao walimu zao ni wanafunzi wa Sheikh Abu Muawiya. Kwa hiyo huwezi kuzunguka katika hawa maduati hapa Zanzibar, hapa katika hawa maduati usiwakute kati yao, bal aktharuhum, wengi wao ni wanafunzi wa Sheikh Abu Muawiya. Kwa hiyo katika wale ambao kheri yake imedhihiri kwa watu, lakini wanaiangusha, wanaificha. Kwa sababu gani? Kisha khalifa. Kuna bwana mmoja mimi napenda sana kumuita Mufti wa Jumbi. Huyu maarufu kutaja Mufti wa Jumbi anajulikana, haina haja kumtaja jina. Mimi nimepata ushahidi kwa watu waliokuwa wakiishi naye. Nyumba ile pale ya Mzee Makame pale Amani pale, nyumba iko hivi, ile ya gorofa nyumba ile. Alikuwa akiishi Sheikh Abu Muawiya katika ile nyumba. Wakati huyu akhi hadahu Allah anataka kuoa, alifuata Sheikh wetu Abu Muawiya. Sheikh, bwana, mimi sina sehemu kujistiri, naomba umuombe mwenye nyumba hii tukae pamoja. Basi Sheikh Abu Muawiya akaenda akamuomba yule mwenyewe nyumba, Mzee Makame Allah muhifadhi, akamwambia kwamba mimi nyumba nimekabidhi wewe, fanya lile ambalo litakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda akaomba huyu bwana Mufti wa Jumbi akaruhusiwa ndiye akakae kwenye nyumba. Wakanapika chungu kimoja lake lake, sawa eh? Mke Sheikh Abu Muawiya ndo alikuwa mama wa harusi yake yeye. Baadaye pia Sheikh Hassan akakaa katika ile nyumba, sawa eh? Kwa watu waliokuwa wanaishi, ukiacha mbali Sheikh Abu Muawiya mweke pembeni, watu wengine walikuwa wakiishi katika ile nyumba. Mimi kuja kuniambia kwamba huyu aliyeko hapa chini hapa, unaona hapa anaonyesha mimi nje mpaka mle ndani hapa chini, unaona kwa chini hapa chini, anasomeshwa dhamair na Sheikh Abu Muawiya, huwa, hiya, hunna, hum, anta, anti, antuma, anasomeshwa hapa. Halafu sasa yeye leo ndo kawa wa mwanzo kuja kumtilia fitna Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, atahadharishwe hapa nchini na akatwe. Isitoshe hilo, miongoni mwa maduati katika wao kanaambia, bwana, mimi nimemshuhudia somo la mirathi na Sheikh Abu Muawiya, nimemshuhudia mie huyu sasa hivi anakataa tu, hajui kulipa nini fadhila. Wala ya'lamu al-fadla wala yansa al-fadla li ahli al-fadli illa ahluhu au illa ahlu al-fadl, wala hasahau fadhila za watu wenye fadhila isipokuwa watu wa fadhila. Wewe unasahau fadhila alizokufadhili mtu, jua wewe si mtu wa fadhila, wewe si mtu wa fadhila. Kwa hiyo hata kama itakuwa ni katika wale ambao kheri yake imedhihiri, wa umina sharruhu, na shari yake imeaminiwa, yani makusudio kwamba walimwamini huyu mtu kwamba sio mtu wa shari, ndio maana wa umina sharruhu, wakamwamini wakaa naye pamoja. Wabana tamassukuhu, na imedhihiri tamasuki yake ya kitabu na sunna na katika mstari wa sawa sawa. Wa adhuma thabatuhu ala alhaqi, na imekuwa imezidi ile thabati yake ya kuthibiti juu ya haki. Akasema hafidhahu Allah ta'ala, la shakka anna hadhihi at-tariqata tariqatu man tashabba'a bil hawa, hapana shaka njia hii ambayo wanakwenda nayo maduati katika nchi zetu ni katika njia ambayo ya wale ambao tashabba'a bil hawa, mioyo yao imejawa na matamanio ya nafsi, kwa sababu Qur'ani ipo, hadithi za Mtume zipo, maneno wanawachuoni wapo, yapo, siyar za salaf zipo. Kwa nini wewe usifuate? Uanze kumhusudu mwenzako na kuanza kumchafua mbele za watu? Kwa anayefanya hivi, jua anafata matamanio ya nafsi yake, moyo wake umejawa, umeshiba matamanio ya nafsi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawah, je, umemuona yule ambaye amemfanya Mola wake kuwa ni matamanio yake yeye. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza mtu huyo juu ya elimu aliyokuwa nayo, ule utamuzi aliokuwa nao, lakini kwa sababu kayafanya matamanio ndo kiongozi wake, Matamanio ndiyo mula wake, Allah akampoteza. Kwa hiyo sifa kama hizi inatakikana waduati wajiepushe nazo. Adhana? Naam, adhana. Kwa hiyo sifa kama hizi
Wagonjwa wa pumu njoni mchukue dawa zenu. Wagonjwa wa pumu njoni mchukue dawa zenu. Chuma hicho hapo, asali safi, kuna vitu vimechanganywa tayari. Kama sitakosea, kuna kijana wetu mwingine ambaye naye vitunguu saumu hivyo hapo. Vitunguu saumu hivyo hapo. Lakini pia vijana wetu tangawizi hizo hapo. Watu waje kuchukua dawa zao za pumu, lakini pia wale waliotaka dawa ya kukaza mashine, maanake mashine iwe kali iwe ngumu kama jiwe, ikisimama inasimama vyenyewe, waje wachukue dawa zao. Chuma hicho hapo OG. Hiyo ndo asali ya OG mzee. Asali ya OG safi. Chuma hicho hapo. Waje wenyewe kuchukua dawa zao, tunawasubiri. Hao wengine tunaendelea kuwatengenezea dawa. Wewe kijana ambaye unataka dawa ya mashine kusimama vizuri, IC tunakunyosha inasimama vizuri mashine, tendo la ndoa linaenda vizuri, mashine inakuwa refu, pumu, bawasili, sijui ugonjwa nini, kila kitu hapa kinatibiwa biiznillah.
ambazo wanazisema vibaya ahlul ilmi, wanawachuoni wa ahlus sunna wal jamaa, inatakikana walinganizi wajiepushe nazo. Kwenye kadhaya kama hizi, juzi kulikuwa kuna sherehe za mwaka mpya. Juzi sherehe za mwaka mpya, masufi walikuwemo ndani yake, wanawake walikuwemo ndani yake. Kuna baadhi ya maduati ya kiswafika wakatoka wakaenda kwenye sherehe zile, ndani yake picha zikaenea na video zimeenea kwenye internet, zipo hata mimi nazo. Wameonekana sasa, huyu yule, huyu yule, alikuwemo ndani yake, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu sufi, huyu mganga, huyu, wote walikuwemo, walionekana. Sasa hoja inakuja sehemu moja. Mheshimiwa Rais, rais wetu wa nchi, Allah amlinde na muhifadhi kwa afya iliyokuwa njema, yeye ndiyo alikuwepo mgeni rasmi katika zile sherehe, si ndio? Unaweza ukasema kwamba rais kanita mtawala nchi, hatukatai si hilo. Hakuna maasi rais kukuita wewe kuenda sehemu, sio kumwasi Allah huko, mtii katika hilo, kwa sababu na Qur'an inavyo nini ndio inavyosema, hadithi ya Mtume inafanya nini ndio zinavyosema, kiongozi anatiiwa katika mambo ambayo haya nini hayamwasi Allah. Kwa hata mie kiongozi akiniita nakwenda, si katika maasi, sio? Lakini sasa kilichofuata mbele ni nini? Kuna kuchanganyika kwa watu na watu wa bid'a. Haya, hili pia unaweza kujitetea akasema kwamba mimi niliitwa kivyangu, waliitwa kivyao, mimi sijui sasa kama anakuja. Ngafika pale nikawakuta, kosa langu nini? Mna kosa kweli. Jambo jingine, kusherehekea mwaka mpya kwa mujibu wa fatawa za wanachuoni wa Kiislamu nini? Ni bid'a. Sasa wewe salafi gani wewe unamtii mtu katika bid'a? Labda tuletee hadithi useme kwamba kuna hadithi inasema, itunge huko sasa hivi. Useme kuna hadithi inasema inafaa kumtii kiongozi katika mambo ambayo yanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hadithi hiyo, utakuwa umemzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zote zinasema inafaa kumtii mtawala, haifai kumuasi mtawala katika mambo ambayo hayamuasi Allah. Mtawala akikuita nenda, akikuamrisha uhesabiwe sensa katika majumba yenu kubali, kwa sababu hakuna maasi ndani ya kumwasi Allah. Lakini akikuamrisha ufanye bid'a, akikuamrisha unywe pombe, usimtii, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaiasi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haja kutenza nguvu. Na tunamjua rais wetu, rais wetu hana tabia ya kumtenza mtu nguvu. Ye mwenyewe anapenda upole, ye mwenyewe kama anavyotangaza siku zote anapenda amani, sawa, hamtezi mtu nguvu. Kwa hiyo wewe umeitwa kwenye sherehe za mwaka mpya, hujatenzwa nguvu, umekwenda kwa hiari yako. Kwa hiyo wewe ni mukhtar, ulikuwa uchague tu, umenakataa siendi au naenda. Umechagua, umekwenda, umeingia makosani sababu umeenda kusherehekea bid'a na wewe salafi. Alafu wewe ndio siku zote unasimama katika membari miaka ya nyuma unawaradi wenzako hapo kwenye membari kwamba kusherehekea mwaka mpya ni bid'a, unawaradi masufi. Leo wewe umekwenda. Kwa hiyo sasa wewe Waamrisha mema alafu nafsi yako unaisahau. Ndo haya sasa anazungumza Sheikh. Sasa alhasil, walipokwenda hawa mabwana wawili, baada ya kufika pale washaitwa kusherehekea mwaka mpya. Kosa la kwanza ile bid'a. Kosa la pili ukakuta mchanganyiko wa wanawake na wanaume, wakakaa pale pale hawajatoka. Sasa wewe umeitwa ukakuta mchanganyiko wa wanawake na wanaume, si utoke? Una uwezo wa kutoka, kwani labda za nguvu kae pale? Hakuna, utoke. Na kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa watu, unajua hawa wengi wao hawa wananifaqul amali, yani anakaa pamoja, anazungumza, anapanga, akitoka tu kanyanyua simu, eh bwana, unajua kuna nini bwana, nilikuwa kwenye kikao bwana, kuna taarifa.
Wazee, wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida. Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wa billahi wa tallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto, hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto, umejichua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anarizika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu, nimemuuzia huyu, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kujikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu.
Eh bwana, unajua kuna nini bwana, nilikuwa kwenye kikao bwana, kuna taarifa imetoka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa wao kwenye wao hawa ni maadui baadhi yao kwa baadhi yao, na hii ni adhabu ya Allah ambayo anawaadhibu. Sasa kuna mmoja bwana akanipigia simu bwana, simtaji jina lakini akanipigia simu akaniambia, bwana kwa taarifa bwana zilizokuwepo za uhakika, ni katika mashehe wao za uhakika, hawa mabwana kuna pesa zinatoka huko juu huko wanapewa, ndio maana akaenda pale kwenda kusherehekea mwaka mpya, ndio maana hajaweza kutoka kwenye mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Sasa uko wapi usalafi wenu? Wewe si juzi wewe unawaradi wenzako kama kusherehekea mwaka mpya ni bid'a, si juzi wewe? Wewe si juzi wewe unasema kwamba watu wanauza maharage, si juzi wewe ulikuwa unasema hapa nchini watu wanauza maharage. Kwa hiyo anauza maharage anatafuta riziki yake ya halali, hamdhulumu mtu. Na wewe unauza dini yako kwa maslahi machache ya dunia, nani bora? Huyo anauza maharage naona amefanya vitu vya wakfu, nani bora? Lakini watu wanazisahau nafsi zao, wanaona wengine. Yaani siku zote binadamu madhaifu yake hayaoni, anaona wengine wakenda pale, mapicha yakapigwa, yameenea kwenye mitandao, yamejaa huko mpaka leo kimya. Wafuasi wao, mashekhe wenzi wao, kimya mpaka leo. Hakuna hata mmoja atanyanyua mdomo atawaradi, hakuna. Lakini angekosea ABUU NUA'YM au Abu Muawiya au Abu Zara au mwingine yoyote ambao wanakwenda kinyume na wao, ungeona rudi zao kwenye mitandao, hakutoshi, ingekuwa hivi. Ndio alivyo Daktari Islam yule wa Kenya alipokwenda Tanga kwa Sheikh Salim Barahiani hadahullah, alipokwenda kule alikwenda kwa msikiti wa Barahiani, si ndio? Akafanya muhadhara. Mufti wa Pongwe alimradi vibaya vibaya, akasema kwa nini kwenda kwenye msikiti wa Barahiani? Sasa kwenda katika msikiti wa Barahiani si kosa la mtu katika usalafi kwanza, kwa sababu wanachuoni wote wamekubaliana na kwali zao zipo. Ukialikwa katika msikiti, hata kama utakuwa msikiti wa Mashia, ukiacha mbali Barahiani na Ansari Sunna, msikiti wa Mashia umealikwa kwamba wewe ukafanya dawa, njoo upige dawa, ulinganie dawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wote wamekubaliana kwamba fanya nini, uende ukalingania. Na ndiyo maana utaona wanachuoni wakubwa Saudi Arabia wapo katika taasisi za kihizbi wanafanya dawa.
Si kama wanaungana nao wanawasapoti, wanakwenda kulingania usalafi. Muda wa kuwa wanachoona wanasema wasikupangie masharti kwamba bwana hapa tunataka uwe hivi, hapa uwe hivi, usifanye, wasikupangie masharti, wakakuachia huru, somesha, lingania, somesha. Je, hawa watu wa bid'a ambao waliopotea, wewe hutaki waongoke? Wataki kheri waingie peponi, wataka wewe pepo peke yake, pepo itaka peke yako, waingie katika sunna peke yako tu, hawapotee. Akamradi vibaya vibaya. Yeye alikwenda katika redio iko Iringa, redio ya Kisufi, sio redio ya Kisalafi. Hakuna mtu alomradi, wote kimya, wote. Ukiacha hilo, alitoa muhadhara Pangani, msikiti wa Kisufi, muhadhara kamaliza akatia taaliki shekhe wa Kisufi na sauti zipo. Alipokuja Zanzibar, msikiti mdogo ulipokuwa na kama bububu kule, msikiti ule ulikuwa na makaburi zamani, msikiti wa Hizbu Tahariri, ya wale masalafi. Alipelekwa pale akatoa muhadhara pale. Mbona hakuna mtu alomtoa katika usalafi, wala hakuna mtu alomradi katika hilo, wafuasi wake wote kimya. Sasa hii daraja alompa ni daraja ya utume, kwamba anaweza kukataza kitu sasa hivi haramu, kisha mtume akaonekana yeye anafanya. Wanachoona anasema ni mambo maalum ambayo yanamhusu nini? Yanamhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Au pia wanasema wanachoona kuna an-nasikh wal mansukh. Sawa eh? Pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanzo, lakini hukumu iliteremka mwanzo, kisha ikateremka mbele hukumu nyingine ya mbele ikaja kafuta nini ya nyuma. Ndio mwenendo wao kwenda nao. Kwa hiyo hawa ni watu wa michanganyiko tu, wanawake na wanaume, mchanganyiko, twende tu. Sheikh akasema hafidhahullah, fa innal mizana ash-shar'i, hakika mezani ya kisheria inayotakikana, fil hubbi wal bughd, katika kupenda na katika kuchukia, wal qurb wal bu'd, na katika kuwa karibu na mtu fulani au na watu fulani, na kuwa mbali na mtu fulani au na watu fulani, huwa tamassuku bil kitabi was sunnati, ni kushikamana na kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo ukitaka kuwa karibu na mtu wewe muangalie, kashika kitabu cha Allah, kashika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hichi kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam anakifuata kwa ufahamu wa nani? Ufahamu wa masahaba, ufahamu wa matabi'in, ufahamu atba'u tabi'in. Ukimwona kashika njia hii, shikamana naye, mpende, kuwa naye karibu. Ukimwona hayuko hivi, mwache. Ndio mezani ya kisheria. Akasema hafidhahullah, walaysa almizanu alhawa walmizaj, na sio mezani ya matamanio ya nafsi. Ikawa mtu anapima mezani yake kwa matamanio ya nafsi yake, la, hii siyo dini. Pima mezani yako kwa hoja za kielimu. Ukisema mtu fulani hafai, lete hoja za kielimu, usilete matamanio ya nafsi yako. Sijui mimi siku moja nilikuwa nikaomba chumvi hajanipa. Haya ni mambo yako wewe na yeye ya kibinadamu, usilete kwenye dini. Inna as-sadiqina min as-salaf as-salih, hakika wa kweli katika wema waliopita nyuma, kana alwahidu minhum, alikuwa mmoja katika wao, idha suila an abihi, angalia ukweli wa wema waliopita nyuma, atakapoulizwa kuhusiana na baba yake mzazi, usimwambie shekhe wako mjui ndio alashikio, baba yake mzazi, wema waliotangulia kwa akiulizwa kuhusiana na baba yake mzazi aliyomzaa, anasema qala innahu din, anasema hiyo ni dini ya Allah, tusiichezee. Inna abi dhaif, baba yangu ni dhaifu katika hadithi, msikuwe hadithi kutoka kwake. Baba yake jamaa anasema hivi. Wema aliyopita nyuma haukweli wao katika dini ya Allah, kwamba dini ni kitu chengine, mambo ya shakhsia yako na mtu fulani, ugomvi wako ya kibinadamu na kibinadamu weka pembeni, ingia kwenye dini, lete hoja za kielimu. Sheikh wa wema aliotangulia anasema acheni hadithi kushuka baba yangu ni dhaifu, hadithi zake ni dhaifu, acheni ninazo. Alafu wewe shekhe wako leo anakosea, leo anaharamisha picha, kesho picha anapiga, alafu unakwenda kumtetea. Shekhe wao hapo Tanga, picha ilidhihiri kwenye mitandao, imeenea kote, kapiga picha selfie kwa saa, inaonekana bwana selfie bwana tamu. Unaona jamaa alivyoweka pose yule, yani pale kama angetia wanja ingekuwa kama Nurdin Kishki rafiki yako, yani fahamu. Kwa kila mwenye macho hivi selfie hii selfie hii, kila ambaye anatumia simu kubwa huwezi kumdanganya. Selfie sasa hii mtu kaitizama, kisha anakuja mtetea mhuyu anasema passport size, unasema Sheikh hajapiga, kauli zao zikagongana. Kwa hadithi yao ni muttarib sanadan wa matnan, ikawa hadithi yao ni ya yumba yumba, inakuja katika njia tofauti, haiwezekani kufanyiwa jam'u katika ilmu alhadith. Hadithi yao ni dhaif, maana huyu anasema passport size, huyu anasema Sheikh kaeditiwa, huyu Sheikh hajapiga picha. Sasa Sasa tukubali kauli ya nani? Picha inaonekana passport size, inaonekana selfie. Passport size watu wote wanajua huwezi kuvaa nini? Vilemba wajifunika, lazima uonekane huu muonekano kaya sasa hivi ya passport size. Ile ni selfie. Ilipoenea wakaona hawana uwezo wa kujipapatua, ndo akaitengeza kwa sura kama selfie. Lakini ukiacha hiyo, haya picha zimebakia tano, picha zilikuwa sita, kuna tano zimebakia. Je, zile vipi? Pia alidoelewa akapigwa. Ndio maana wengine akasema aseme picha ilikuwaje zikawafika watu, kwa sababu ile ngoma ile, kuna grupu moja la wanawake, ile grupu. Sasa kuna mwanamke mmoja akazituma zile picha kwenye ile grupu. Baada ya kuzituma, huyu mwanamke ndio anasemekana kwamba alikuwa akiongea na mufti wa Pongwe. Akazishukua zile picha akampelekea miongoni mwa mashehe hapa Zanzibar. Shekhe, mzigo huu umepata wapi? Grupu ile hapa zimetuma. Shekhe akanipigia simu mimi, bwana kuna mzigo matata sana huko, hebu njoo kwanza. Katika wao, si katika upande wetu sisi. Mimi nikapiga gari moto, acha twende. Akaniambia zama mzigo huyu jamaa. Namkuta jamaa rafiki yangu kapendeza kweli kweli kwenye picha, rafiki yangu, si mchezo. Halafu kiangalia hii mwanangu kavaa joho na kilemba. Kiangalia hii fulana hana, ana pentagoni tu. Hii mara anafanywa hijamu kalala mgongo wazi kwenye bao hivi. Hili ana joho jeusi. Nasema kumbe shekhe anapenda picha, si mchezo. Ndio haya sasa. Mradini basi huyu. Nyewe mmewatoa wengi katika daira ahlus sunna kusema fulani si salafi, fulani ni mtu wa bid'a, kwa sababu gani anapiga picha? Wengi mmewatoa huko nyuma. Tunakumbuka sisi. Yaani zamani kigezo chao salafi na sio kwa salafi eti kupiga picha. Huu ni ujinga. Kwa sababu jambo la kupiga picha ni jambo la ikhtilafu ambalo lipo kwa wanachuoni wakubwa nje za nchi. Walizeni watu waliosafiri. Wale walikopo Makka pale wanachuoni, walikopo Madina wanaochukuliwa picha wale. Si masalafi wale. Walikopo kule Misri kule kina Sheikh Raslan, si masalafi wale. Bali wao viongozi wake na Muniru Saadi, si masalafi wale. Waache watu katika daira ya sunna. Ibn Uthaymeen si salafi? Ambaye Ibn Uthaymeen yeye ana fatwa anasema sa vifaa vya leo, simu, kamera hatuhesabu ni katika taswir, kwa sababu hadithi imekuja yakhluquna ka khalqillah, wanaumba kama anavyoumba Allah. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen anasema ukishukua simu ukimpiga mtu hivi bru, nikaja mimi nikaulizwa huyu kwa bwana, utasema kamuumba huyo alompiga picha? Wanasema utasema kamuumba Allah. Kwa anasema huyu hajamuumba, huyu kahamisha kivuli cha kiumbe kilichoumbwa na Allah. Kwa ni ikhtilafu ambayo ipo, na ikhtilafu hii ni kati ya ikhtilafu at-tanawwu katika somo la usul al-fiqh, wala somo usul al-fiqh. Ikhtilafu zinagawanyika, kuna ikhtilafu at-tadad na kuna khilafu at-tadad na khilafu at-tanawwu, au kinaita khilafu as-sa'igh. Khilafu as-sa'igh au at-tanawwu halaumiwi mtu kwa sababu ni jitihadi za wana wa chuoni, sio aya ya Allah, sio hadithi ya Mtume. Kwa hiyo atakayeona kwamba picha ni haramu kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni zimemridhisha yeye, halaumiwi achukue msimamo, lakini asilazimishe watu. Na atakayeona kwamba picha si haramu kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wengine halaumiwi. Kwa sababu gani? Yeye ni talibul ilmi, kasoma masail, kaona kwamba kauli zenye nguvu kwangu mimi ni hizi, haja khalif aslan min usuli ahli sunna. Kwa lazima watu waelewe masail. Sasa nyewe mlipokuja nchini mmekuja na vurugu, mkasema picha haramu, mkawabidaisha watu kwa sababu ya picha, na mkasema picha haifai, mkawa hamtaki kauli nyingine, na mnamuona anayepigwa picha si salafi. Sasa leo shekhe wenu kashapiga picha, baadhi yao walikuwa wanifuata kwenye WhatsApp wananiambia, shekhe, nikuulize swali, unasemaje? Jambo la picha ni katika khilafu as-saigh au at-tadad? Wewe mjinga. Kwani mimi nasema kwamba anachukua picha anafanya haramu? Mimi ndo ninavyosema? Au mimi ninasema kwamba anaharamisha picha anakosea, ndo ninavyosema mimi? Mimi sisemi hivyo, kwa sababu najua khilafu nini ipo. Mimi mwenyewe sisoma khilafu hiyo. Mimi ninachokwambia kwamba shekhe wako akasema picha ni haramu, halafu yeye kapiga. Ninachosema mie kwamba kwa nini anaharamisha kitu halafu yeye anafanya, ndio hoja yangu mimi ilipo. Sijasema kwa sababu kapiga picha kadha, picha la ikhtilafu, yeye msimamo wake haramu. Na ndio maana ukaambiwa ukienda katika miji kulingania watu kuwa na hikma, angalia watu mazingira yao wanayoishi, kisha angalia na wazi zilizoteremka kwa ulama walivyozihukumu, angalia na wazi zilizoendana na watu katika miji, usiwe unapupa itakutokea puani. Mambo mengi, mifano shekhe wao aliharamisha taasisi haramu, akamhisibisha Barahiani hizbi kwa sababu ya taasisi. Yeye sasa hivi taasisi anayo tena, akajisifa sema kichwa kimoja tu ukikipeleka haji sema unapiga dola elfu ngapi? Wewe ulikuwa sema Barahiani wewe hizbi kwa sababu ya taasisi. Kwa ukifanya wewe sunna, ukifanya mie bid'a. Kiganyo gani shekhe hicho? Majanga kama hayo yako mengi sana.